Kama viongozi tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kutimiza majukumu yetu. Kwa kilichobaki na wenzetu wa benchi la ufundi na wachezaji kumalizia masuala yao kesho kwa ajili ya maslahi makubwa ya timu. Moja kwanza tulikuwa tunatoa semina kwa waratibu wa mikoa ya kanda ya nyanda za juu kusini ili waweze kujua kabisa kwamba structure ya klabu yao iko vipi, umeona, na wajue jinsi ya utendaji kazi wa wao kama waratibu wanafanyeje, majukumu yao jinsi ya kuyatimiza yanakuwaje. Kwa hiyo tumefanya semina nzuri kabisa na wameipokea vizuri na wataenda kutuwakilisha kwa wanachama wetu kwa kwingine. Tumefanya mkutano na viongozi wa matawi ya mkoa wa Mbeya yote. Kuna changamoto ambazo zilikuwa zimejitokeza, tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kuweza kuzitatua na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nao Mbeya ni moja kuelekea mchezo huu ambao tunaenda kucheza. Naamini kutokana na huo umoja basi wataendelea kuisupport klabu yao na kesho tutapata matokeo. Ya unajua kila kwenye wengi lazima hapakosi mawazo ya kupishana. Kila mtu ni kwamba anakuwa na mawazo yake. Lakini cha msingi tulichojitahidi sana kujaribu kuondoa tofauti zote ambazo zilikuwepo, na pale ambapo palihitajika kutumia hatua za nguvu zaidi kama uongozi wa juu kabisa wa klabu, tumetoa mapendekezo yetu nini kifanyike. So kwa sasa hivi kila kitu kimeshakaa sawa. Nadhani ulishuhudia mwenyewe kwenye kikao jinsi kilivyokuwa kinaenda. Wale ambao kidogo walikuwa na matatizo yao binafsi tayari tumeshaweka sawa, tumeyaondoa. Kwa tunaelekea kwenye mchezo, tumekubaliana wote kwa pamoja. Mkoa wa Mbeya waisupport klabu yao kuelekea kwenye mechi hii na mechi nyingine itakayokuja dhidi ya Tanzania Prison ambayo itachezwa tena hapa Mbeya. Kwa hiyo Young African kwa Mbeya ni moja, na naamini kesho tutapata matokeo kabisa hapo tatu. Bahati nzuri sana Young African ina wachezaji ambao hawajawahi kusumbuliwa na pressure yoyote kuelekea kwenye mechi yoyote, kwa sababu tuna wachezaji wa daraja la juu sana kwenye ligi yetu ya Tanzania Bara. Kwa hiyo sisi tunachozungumza nao tu ni kuhakikisha tu ni kwamba timu inapata matokeo. Cha kwanza ni kupata matokeo ya alama tatu. Ila idadi ya magoli ambayo watu walikuwa wameilalamikia Bukoba na performance, nadhani ilitokana na nadhani tulikuwa na break, alafu tulikuwa na michuano mingi sana kipindi kile. Kwa hiyo wachezaji hawakuweza kupata muda kidogo kupumzika. Lakini mimi niwaahidi tu wapenzi na wanachama wa klabu ya Yanga wa mikoa ya nyanda za juu kusini, kesho timu itafanya vizuri na tutapata alama tatu. Wajitokeze kwa wingi kuja kuisupport timu yao, na mimi tutapata pointi tatu. Tutaendelea kutetea ubingwa wetu wa Tanzania Bara.